Tumeamua kufanya semina hii kwa madhumuni makubwa mawili. La kwanza, kwa kutambua umuhimu wenu na nafasi yenu katika vyombo vya habari kama wahariri na waandishi waandamizi wa habari za biashara. Sisi FCC ndio shughuli yetu kubwa hiyo. Kwa hiyo tulidhani ni vyema kwanza kuwajengea uwezo na kuongezea uelewa wenu wa shughuli za biashara ambazo Tume ya Ushindani tunazisimamia kwa karibu. Na tunafikiri kwamba baada ya kumaliza mkutano wetu huu tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha hilo. Lakini la pili, tunataka kupitia kwenu kuujulisha umma wa Tanzania kuhusu shughuli mbalimbali zinazohusiana na Tume ya Ushindani na kwa namna gani wanaweza kuzitumia katika kwanza kuboresha shughuli zao za kibiashara, lakini kuhakikishwa kwamba kama walaji wa shughuli hizo za kibiashara wanapata huduma stahiki kama ambavyo wanavyozilipia, kwamba kile wanachokipata kwa kweli ndicho walichostahili kukipata. Sasa katika mkutano wetu wa leo tutawaeleza kwa kifupi majukumu ya FCC, wenzangu wataeleza kwa kina, lakini kimsingi shughuli zetu kubwa ni mbili. Ya kwanza ni kukuza na kulinda ushindani wa kibiashara hapa nchini. Kukuza na kuulinda, sio kuzuia. Kwa hiyo tunakuza na kuulinda. Kama mnavyojua kwamba nchi yetu tangu miaka 80 imeingia katika uchumi wa biashara huria, na ukiwa ni biashara huria sio maana yake kwamba watu wafanye mambo holela kwa kufanya vurugu wao wenyewe kwa wenyewe, kuhujumiana, lakini kuhakikisha kwamba pia wanapata faida kubwa iwezekanavyo, wakati mwingine kwa kumtesa mlaji. Sasa sisi kama FCC kazi yetu ni kuratibu na kuangalia shughuli hizo kwa karibu ili kuhakikisha kwamba chochote kinachofanywa hakikiuki misingi ya ushindani, na kila aliyeamua kuingia katika soko la ushindani wa kibiashara basi anapata matunda, anapata kile kinachostahiki na faida aliyoitegemea kwa kufanya biashara katika misingi ambayo ni sahihi. Lakini pamoja na kukuza na kulinda shughuli nzima za biashara katika nchi yetu, tuna jukumu la kumlinda mlaji, mlaji wa shughuli hizo za biashara ambaye ndio sehemu kubwa ya Watanzania ambao ndio wapiga kura wanaoiweka serikali madarakani. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wapiga kura hawa, wananchi hawa wanapata matarajio yao na kile ambacho wanakipata kinawaonyesha kwamba kweli serikali yao inawajali na wanapata vitu ambavyo ni sahihi. Sasa na hilo nalo ni kazi yetu, kwa sababu wafanyabiashara kwa hulka yao, na ndiyo maana ya biashara, ni kwamba wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata faida. Sasa faida hiyo inaweza ikapatikana kwa njia zisizo halali au kwa njia halali, au wakati mwingine kwa njia ambazo sio fair, kwa maana ya kwamba ni unfair, kupigana vita wenyewe kwa wenyewe, kuhudumiana wenyewe kwa wenyewe, kuhujumiana kati ya wao na walaji na wale wasambazaji wa kati. Kwa hiyo haya yote kazi yetu ni kuhakikisha kama FCC kwamba hayajitokezi na biashara zinashamiri na watu wapya wanavutiwa kuja kuwekeza biashara zao katika nchi yetu. Sasa hayo ndiyo mtakayeyasikia kwetu. Matumaini yetu ni kwamba mtakapotoka, kutokana na uelewa mtakaokuwa nao, basi katika kupitia vyombo vyenu mtatoa elimu stahiki kwa Watanzania ili baadaye sisi na nyinyi kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba sekta ya biashara katika nchi yetu inakuwa vizuri na inakuwa katika misingi ambayo inakubalika kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu za kufanya biashara katika soko huria. Sasa mtapata mada tatu katika mkutano wetu wa leo. Ya kwanza itakuwa ni majukumu ya Tume ya Ushindani na masuala mazima ya ushindani kwa ujumla wake. Atakayetoa mada atajitambulisha, lakini pia tutakuwa na mada kuhusu masuala ya kumlinda mlaji, namna gani mlaji anaweza kulindwa, ni namna gani anaweza kutambua vitu ambavyo vikamfanya aje kwetu kwenye tume na kupata ulinzi stahiki kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini vile vile tutazungumzia kuhusu mapambano ya bidhaa bandia. Nyote mnafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuhimiza wawekezaji waje wawekeze katika nchi yetu.
Sasa unapokuja kuwekeza hususan katika sekta ya viwanda na uzalishaji, lazima uwe na uhakika kwamba kwanza uwekezaji ule utakupa faida uliokuwa unastahili, na katika kufanya hivyo lazima mazingira yawe kuweka kufanya biashara katika nchi yetu yawe yako salama na yanazingatia kanuni za ushindani za kimataifa. Kwa hiyo sisi tunafanya hilo ili kuvutia wawekezaji zaidi, na wale ambao tayari wako wahakikishe kwamba wanafanya biashara yao bila kubugudhiwa kwa namna yote ile na washindani wa wenzao, lakini pia wapate huduma zote stahiki zitakazowezesha kufanya biashara kwa wakati. Sasa sisi FCC tunataka kuangalia hilo, lakini pia huwezi kufanya hivyo kama utaruhusu bidhaa bandia ziwepo. Mtaelezwa aina ya bidhaa bandia, jinsi gani ya kutambua bidhaa bandia, athari za bidhaa bandia katika uchumi wa nchi yetu. Sasa hayo yote yanakwenda kwa pamoja, kuimarisha biashara ushindani, lakini kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii nchini au hazizalishwi nchini, na hivyo kuzuia uwekezaji usifanikiwe, lakini pia kumlinda mlaji dhidi ya athari ambazo zinaweza kutokana na hali hiyo.
Naitwa Gloria Michael, ni kaimu mhariri wa dawati la biashara kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania. Umuhimu wa semina hizi, kwanza inatupatia sisi utambuzi. Pale mwandishi anapotoka na kuleta taarifa, inakuwa ni rahisi kumsaidia, na hata katika grooming ni rahisi kumwelewesha mtu kwamba hichi ni kitu gani. Tume ya Ushindani, isivyo bahati, hawana session hizi mara nyingi sana. Nadhani hii kwangu mimi ni kama mara ya pili kuhudhuria ya kwao, na ni interval ya muda mrefu, lakini endapo wahariri wataelewa kwa undani shughuli zinazofanywa na wadau, itasaidia wao katika kuchakata zile taarifa, kutoa taarifa zenye uhakika na ukweli, na pia kuwa na uelewa mpana ambao utasaidia kutoa taarifa nzuri kwa jamii.